Waliingia paziani mabanati wa peponi, Mariamu na Asia, ukamshika utungu kaza watumwa wa Mungu, zikafunguka na mbingu ikang'ara nuru njema.
الله على محمد.
Ya Nabi salamu alayka, ya Rasul salamu alayka, ya Habib salamu alayka, salawatullahi alayka. Ya Nabi salamu alayka, ya Rasul salamu alayka, ya Habib salamu alayka, salawatullahi alayka. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. علم السر وأخفى، مستجيب الدعوات. ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Mke asiye na bwana na bwana asiye mke, Rabbi wape kuoana wasibaki pweke pweke. Nabii
سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Yani
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيد السادات وعلى آله وأصحابه الهداة الأتقى. أما بعد، kwa hakika tupo kwenye jambo la furaha, jambo la kutimiza sunna kubwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na majlis haya yamebeba viongozi tofauti tofauti, yamebeba maulama wetu, wanazuoni wetu, yamebeba viongozi wetu wa serikali, yamebeba wazee wetu. Kusimama mimi hapa kutoa nasaha, kama kuna wenye kutoa nasaha zaidi kwa bwana harusi, lakini kwa kuwa bwana harusi Ali Al-Haidar ni rafiki yangu, nikaniomba kwa bwana na kuomba wewe ndio utatoa kalima, na pia kwa kizazi ndugu yangu Alhaji upande wa watu wetu Sharifuddin bin Said Ahmad Badawi alioa Alhaji, wakapatikana kina wazee wangu babangu hapa zangu. Jambo ambalo ningependa kuzungumza ni kuwa kipindi cha ndoa, kipindi cha mwanzo cha ndoa, basi ndio kipindi kigumu sana, kiasi ukaweza kutimiza mwaka mmoja kwa usalama na amani, basi bashiria mazuri kuwa safari yako itakuwa ni ya homo, mawimbi hayatakusumbua tena, kwa sababu kwenye kipindi cha mwanzo ndio mwanzo kujuana na kusomana zile tabia na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba, walaisa dhakaru kaluntha, mwanamume si kama mwanamke, mwanamume si kama mwanamke, kimaumbile na kiakili na kihisia tumetofautiana katika haya mambo matatu.
Kubakia kwetu kufanana kwa sote ni wanadamu na sote tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kimaumbile kama tunavyojua hatufanani. Na kiakili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa akili zetu wanaume fikra zikilenga sehemu moja, basi kwa muda ule uliolenga kwenye fikra hizo hizo, huwezi kufikiria mengine na kufikiria mengine. Ndio kwenye akili zetu wanaume kama mifuko ama boksi, boksi la kazi, boksi la nyumbani, boksi la sokoni, boksi la familia, boksi la masomo. Mawazo yako ukiweka kwenye boksi la kazi, ukaitoa habari za nyumbani, basi utakushika, kwa sababu fikra zako ziko kwenye boksi la kazi peke yake. Kwa hiyo utamwona mwanaume kazini, piga simu na mkewe, mume wangu pia nyumbani hapa bila hesabu, kisha kupita kwa fulani kwa maana yangu, kisha kupita kwa fulani kwa maana yangu. Basi 90% ule mwanaume akirudi akarudi nyumbani akiwa ni mtupu, kwa sababu fikra zake ziko pale kwenye kazi, yale aliyoagiziwa yote amesahau pale pale. Lakini mwanamke akili yake ni kama matano lengo wewe, kwa wakati mmoja anaweza kufanya shughuli tano na wala asitatizike. Aweza kuwa naona angalia kipindi na stori akaiua unaendelea vipi, huku kulisha kijana chake, huku angalia jikoni kama chombo bado anaendelea kutokota, na wala asitatizike. Pia kimasala ya hisia, hisia zetu na wanawake ni tofauti. Sisi tukikasirika, basi wanataka takriban dakika 5 au 10, hatutaki kuzungumza na mtu yoyote, tunataka kimya. Lakini mwanamke akikasirika, akiwa na maudhiko, basi watakuwa toa azungumza zungumza zungumza, na wala hataki umpe suluhisho, yataka umsikize tu. Ukimpa suluhisho wala labda kumzana naye. Ndio namna walivyo. Kwa kipindi hiki cha mwanzo ni kuwa mambo yetu ni tofauti na wao, na kuwa yeye amelelewa kwenye familia nyingine, wamelelewa kwenye familia nyingine, malezi yenu ni tofauti. Kwa hivyo lazima kuwe na subra, kuwe na uvumilivu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mambo matatu ni kwa ujira wake ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenye kulipa. Ya kwanza ni somo. Kwenye hadithi qudsi Mwenyezi Mungu atuambia as-sawmu li wa ana ajzi, somo ni yangu mimi na mimi ndo mwenye kulipa. Kupatanisha, wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, mwenye kusamehe na akafanya sulhu basi malipo yake ni kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu huwalipa wenye kusubiri bighairi hisab, pasi na hisabu, kwa sababu subra ni tabia ambayo ni kubwa na ni tabia ya kuendelea. Ukarimu ukisha kutoa ni basi ushatoa, lakini kwa mfano subra, ukisubiri atakana tena usubiri, ile subra uliosubiri isubirishe tena usubiri, ndio ujira wake. Lakini walillahi alhamd, kwa ndugu yetu huyo Haidar hakuna wasiwasi naye, mashaka naye, sababu mambo ya kupangilia ameyazoea yeye. Pia atasema kwake pale atakupangia mambo yako mpaka utafurahi. Huenda mtu pale sema hana kazi, yeye akamtengezea CV, akamwapplyia kazi, akapiga barua, ule mtu kutoka pale ashapata kazi. Kwa hivyo namna unavyotekeleza mambo ya watu, basi na wewe bila shaka hatuna wasiwasi na wewe, mambo yako mwenyewe utayatekeleza vizuri biidhnillah. Mwisho, nasaha kwa mabarobaro ni kuwa kama alivyofanya ndugu yetu huyu, basi ambaye hawayaoa na wao wafanye ghera waoe. Na kuoa si kuwa ni starehe usubiri wakati maalum ndio uoe. Kuoa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna wakati ukifika kuwa ya kulazimu wewe uoe, kuoa huwa ni wajibu kwako wewe, wakati kuwa afya yako ni nzuri, mapesa unayo, Basi hapo ni lazima uoe, ya kulazimu wewe uoe. Usipooa utakuwa ufanya uharibifu katika ulimwengu. Na kuoa ni ibada. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Kama namna Qur'ani, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni mwenye kuifundisha Qur'ani na akaifundisha. Basi na kuoa pia, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni bora kwa wake zake, na mimi ni mbora kwa wake zangu. Kwa hivyo kuoa ni ibada, na kila ukitengeza ile ndoa yako wapata thawabu, waandikiwa mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuchukulia. Lakini tukiwa na fikra kuwa bado bado mwakani mwakani, itakuwa si sawa. Na malasafu shadid, baadhi ya mabarobaro wana tabia ile potezea mabanati za watu, kisha siku yake kutaka kuoa ukwambia utafuta mke aliyotulia. Je, wewe mwenyewe umetulia? Si mpaka wewe mwenyewe umetulia mpaka utafute mke aliyotulia? Kwa hivyo usicheleweshe jambo la kuoa, jambo la kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufikia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutengenezea bwana harusi mambo yake, atazikakamanisha kwa kheri familia hizi mbili zipate vizazi vilivyokuwa za kheri, na sisi sote tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengezea familia zetu, atatujalia kila la kheri katika maisha yetu. Mwisho tuwaambia Haidar, jina lako maana yake ni Simba. Kwa hivyo yeye unataka kuona simba wako inshallah taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka haya ndiyo mazungumzo ya kuzungumzwa kuhusu harusi. Mimi nasimama kwa jina la kama mzee kuhusu aila hizi zimeinuka hapa zilizoshirikiana leo. Kwa sababu hiyo nawaambia zijukuu hizi wawili ambao watakaokujulikana leo insha Allah, wajue ni bahati kubwa wamezoipata. Hakuna kitu bahati kama ukitaka kuoa ukapata kuoa, na hakuna bahati kubwa kama wewe wataka kuolewa ukapata kuolewa, kwa sababu watu wengi wafutu. Mtu huwa una pesa, una hadhi, una nasaba kubwa, akawa husumbuka kula endapo kutaka akawa hapati. Mwanamke huwa amekamilika kila kitu, mzuri na kula kitu, ataka mume hapati. Sasa ukijua wewe kwamba umefaulu mambo hayo, binti wa kike na kijana cha kiume, jua hiyo ni neema kubwa kabisa, na neema huitambui uzito wake wakati uko nayo. Ndio shairi anena, atabtu ala amrin falamma faqadtuhu wa ashartu aqwaman bakaitu ala amri. Kuna bwana mmoja alikuwa na rafiki yake kula Amri, aliteta naye akaona kwamba manake si mtu wa maana. Hata alipotangamana na watu wengine alirudi alimlilia kuona ule ndio bora. Basi huu ni mfano mkubwa wa kuona ukiwa na mke ukamwona mke wako hana maana, na ukiona mume ukamwona mume wako si yule mume. Hata ukimkosa ukaenda kupambana na zikumo, hapo utakuwa mai yameweza kutawanyika. Basi wasia mkubwa ni kuituza yale yote kupandishwao na barobaro ndani wako, na ule binti wa kike yote atakopandishwa na banati wa ndani yake, yote usiyashike, anda we mwenyewe uishi maisha yako, ndio utakwenda na safari yako. Haya machache. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم.
الحمد لله الذي لا تنفك أفعاله وأقواله عن مصالح وحكم، لا يسأل عما فعل وأمر به وحكم. فمن حكمته الباهرة للعقول استباحة محرمات الفروج بشاهدي عدل وإيجاب وقبول. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ضد ولا ند ولا كفء له، شهادة يرتع قائلها ببلوغ مطلوبه، وينشد له بلبل الأفراح قائلا: هنيئا لمن أمسى سمير حبيبه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الحاث على التمسك به والاتساء بقوله: حبب إلي من دنياكم الطيب والنساء. صلى الله عليه وعلى آله الذين من تمسك بحبل ولائهم فقد ظفر ونجا، وعلى أصحابه الذين نالوا بشرف صحبته كل مؤمل ومرتجى. ما فاح عرف طيب وند، وفاها خطيب بأما بعد، فإن النكاح جنة يتقى بها الفتنة، وجنة يتلى على متفي ظلالها: أسكن أنت وزوجك الجنة. وقد حث الله تعالى في كتابه وأبان المصطفى صلى الله عليه وسلم فضله بفصيح خطابه. فمن الآية قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عليه الصلاة والسلام: استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقن من ضلع، وإن أعوج ما في الضلع أيسره، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوج، فاستوصوا بالنساء. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Ali al-Haidar Nasir bin Muzaffar Umar Salim Shahbani.
Naam.
أزوجك على ما أمر الله تعالى به بإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Naam.
حيدر Ali al-Haidar Nasir Muzaffar Umar Salim Shahbani.
Naam.
زوجتك وأنكحتك Salma Saleh Ali Umar Salim متفق عليه. وأنا زوجتك وبارك الله لكما ونفعكما. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على
Uishi na kupendana, mapenzi yao hakika, na kusikilizana mambo ndiyo hunyoka. Kwa kutangamana tangamano la baraka, kuruzukiwe na wana mwale mamamoya. Alikwambia Makuli hadithi uikumbuke, mbona kwa kweli umetwaa mke wake. Basi usiwe mkali kwa udhaifu wa mke, muishi nyote wawili mpaka pati makoya. Leo twaomba hali awapealo na kheri, awaepushe na shari ya dhahiri na siri, awafanyie mazuri hali zenu kunawiri, kwa hii siku ni nzuri yenu iliyowajilia. Rabbi wape taufiki Tumswalie Karima.
سيباتي في السعودية لو تشوف الصحراء بس.
Naambia karibuni
حوالي
Naambia karibuni nyote mliohudhuria, kupigwa msikitini tena kwa kujieleza, nikaha msikitini tuko na kufurahia. Ukapoteza wakati kasaa ya kujibia, wakiona tofauti kaburi ya kuombea, ilahi lao bahari hakini kutoa. Mwanza ujuzi ni lazima ya kauma, zikuwe zao na fupi watoto na kuterema, wala ya bibi harusi ni wako mapema mema. Msikize mke wako kwa mabao mwambia, simtie na uzito kwa jirani sikia, utawapata mazito na wewe na mashoyoni nayatoa na mukini kushikana, muangalie usawa kwa wote na majirani, itakuwa sawasawa wakati mema. Wakaribu na nyumbani hapa mtu mnafika, bora amekubali yeye amefurahika, atawalipa jirani nyumbani kufurahika. Na sasa bibi harusi jina lake na kusema vituo zake na fupi watangamana kwa wema, na mjina watoa wasiwasi jina lake ni Fatima.